Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukufundisha vitu viwili, vizimba viwili vya kuchanganya kwenye hii dawa. Dawa hii unayoiona inaitwa kinamata au mashona nguo, watu wengi wanayajua. Huu ni mvuto mkubwa, mvuto mkali kwenye mapenzi. Hii ni limbwata. Kama unahitaji mwanaume wako akung'ang'anie, mwanamke wako akung'ang'anie, akupende, unahitaji kupendwa sana na wanawake na wanaume wakupende sana, wakung'ang'anie, wakulilie. Hii dawa ndio inayotumika. Unali mkosi la kukutana na mtu mara moja anakuacha, yani umekuwa ni mtu wa kukataliwa, unataka hilo limkosi liishe. Leo nakufundisha uitengeneze hii dawa, umalize ile mkosi ili uweze kudumu kwenye mahusiano yako, lakini kwenye ndoa yako migogoro iweze kuisha. Umkamate mwanaume wako, umkamate mke wako ili aweze kutulia, mtengeneze familia, mtengeneze maisha. Maisha ya malumbano, maisha ya kuchepuka huku mara huku mara huku, magonjwa. Sasa unahitaji kumtuliza mtu wako atulize. Leo nakufundisha. Ukishaipata hii dawa utaiunguza, utaiunguza. Ukishaiunguza, vya kuchanganyizia ni vitu viwili, vizimba viwili. Unatakiwa upate shilonge pamoja na nkumbula, unavisaga kwa pamoja. Hiyo ndo dawa yako unakuwa umeishaikamilisha, kwa sababu wanasema Waswahili, chai bila sukari ni maji matupu, haiwezi kufanya kazi dawa bila vizimba. Hivyo ndo vizimba vyake vya kuingia, dawa yako itakuwa kali na kile unachokifanya kitakuwa kizuri. Ukisha saga vile, unachukua losheni unaweka kidogo ile dawa yako ya ungo umeona nini, unakuwa unajipakaa kwa manuizi ya kumkusudia ule mtu. Lakini unachukua ingine, kama ni mwanaume, dondoshea matone matatu kwenye dawa yako hiyo, paka kwa babu wakati unakwenda kuingiliana naye, unayokutana naye. Na kama ni mwanamke, weka kwa bibi kwa manuizi wakati unakwenda kukutana naye mwanaume wako, kama uko ndani ya nyumba au huwa mnakutania sehemu, weka hii dawa sehemu zako za siri wakati unakwenda kukutana naye kwenye tendo la ndoa. Utakwenda kumkamata, utakwenda kumshika, atakwenda kutulia na atakwenda kukupenda, atakwenda kuungania. Hatotamani kuwa na mtu mwingine yoyote kwenye maisha yake tofauti na wewe. Hivi ndivyo inavyoandaliwa dawa na hivyo ndivyo vichanganizo vyake. Dawa inakwenda kukaa kufanya vizuri. Itumie hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama kuna matatizo kwenye mahusiano yako yanakwenda kuisha kabisa.